Pale atakuwa anafanya kazi kwa utaratibu na yule ambaye anasimamia kituo kile cha kura.
Ndio hiyo.
Na labda maafisa wangapi watakuwa wanatumwa katika kila kituo cha upiga kura?
As a minimum and requirement ni watu wawili kwa kila kituo, watakuwa askari wawili, lakini sio ni hao peke yao. Tutakuwa na askari wengine tena wako backup, wengi watakuwa kule kufanya kazi kule perimeter fence na usalama kawaida, lakini wale wenye wako pale kufanya kazi kule kituo na wamekuwa gazetted watakuwa ni wawili.
Wakati mwingine ambapo pengine kuna uchaguzi ama kitu ambacho kimehitaji watu waje kwa wingi ama maafisa wa usalama waje kwa wingi, huwa tunaona hata kamishna jenerali wa idara ya magereza akiwa anatoa maafisa wake wawe ni wenye kufika pale kuongeza ile idadi ya maafisa. Je, tutakuwa tunaona hayo yakifanyika pia katika uchaguzi huu?
Hiyo mtaiona sana. Na ndio maana nilianza kusema tuko na generally tuko na ile multi agency framework. Sisi hakuna kazi ya usalama, sio kazi kusema sasa polisi atafanya peke yake. Utapata sisi tutakuwa lead ya kufanya kazi ya usalama kawaida, na kitu kuna kazi imekuwa mingi, huwa tunakaa chini tunaita wenzetu. Na wenzetu ni wengi, tuko na prisons, tuko na NYS, tuko na watu wa forest rangers, kuna watu wa wildlife, kuna hata watu wa KPR. Hao watu wote tunawaita, tunawaambia tuko na mahitaji fulani ya kikazi ya usalama, ni hii imekuwa kubwa zaidi kutushinda. Sio kutushinda, lakini tungependa more resources. Tunakaa nao happily wana donate generously resources zao wanatuletea na wanaweka chini ya sasa tena vile tu tumeongea hapa mbeleni ati officers wenye watakuwa kituo ya kupiga kura watakuwa chini ya presiding officer. Na wale wataletwa kutoka kwa hao wenzetu tukao partners, partner agencies, na hao wanakuwa donated kwa Inspector General. Hasa wanachukua amri ya Inspector General. Yaani mtu wa prison amevaa ki prison, lakini sasa amesema mkubwa prison amesema ati wewe nimekupea kwa muda hii uende usaidie Inspector General ya polisi kazi special fulani. Na wakija tena Inspector General ya polisi anawagazette kuwapea kipao ile kwa ya polisi. Sasa unakuwa call special police officers kwa hiyo muda.
Naam.
So tutakupata wengi sana watakuja kusaidia sisi kwa kazi, ndio tupee Kenya, I mean tupeane kwa Kenya usalama ya kutosha na kusaidia IEBC kupeana kura ile inakuwa free and fair and secure.